Mkurugenzi, fedha ilikuwa zinaletwa kwa awamu. Fedha ilikuwa inaletwa kwa awamu. Imeletwa yote mara moja kwa ajili ya ujenzi wa shule pamoja na BOQ. BOQ inaonyesha darasa kiasi kadhaa, maabara kiasi kadhaa na bwalo. Hapa zilitengwa shilingi ngapi kwenye BOQ? 774 kwa ajili ya bwalo tu. Zipo 774 zipo. Ili jengo ni asilimia ngapi ya ukamilishaji? Mmefikia asilimia ngapi kati ya 100 za ukamilishaji wa bwalo la milioni 700?
Naweza kusema ni
Mmefikia asilimia ngapi ya ujenzi huu kati ya 100 za ukamilishaji na fedha milioni 720 zimeletwa?
asilimia 40.
Asilimia 40. Fedha mmepata shilingi ngapi? Milioni 774. Mmetumia shilingi ngapi kwenye milioni 774?
341.
341.
Zilizobaki tuseme miundombinu
Zilizobaki fedha za bwalo milioni 774 kujenga bwalo asilimia 100. Mmejenga bwalo asilimia 40, bado asilimia 60. Mmetumia milioni ngapi?
tumetumia milioni 341.
341. Hiyo ni asilimia 40 ya kazi. Hiyo ni asilimia 40 ya kazi.
Ndio. Sababu tulikuwa na milioni 774.
Jengo zima bwalo tu milioni 774 kwa asilimia 100.
Ndio. Ndio. Ndio.
Fedha mnayo?
Fedha iliyobaki ni kwa ajili ya kulipa mafundi na kazi zilizobakia ndogo ndogo.
Fedha mnayo kukamilisha bwalo kwa asilimia 100?
Hapana.
Fedha imeenda wapi?
Na majengo baadhi yamechukua dhamana
Kila jengo lina fedha yake.
sahihi.
Hii milioni 774 fedha iko wapi ya bwalo?
Kwa mfano
Fedha ya bwalo iko wapi?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, hapa tunalo tatizo ambalo tumelikuta na wanatafuta, ni vizuri kusema ukweli. Fedha zilivyokuja bilioni 3 zilikuwa zina explanation kila fedha ifanye nini. Kupo fedha ya building kwa maana ya bwalo milioni 700, zilikuwepo za madarasa, kila kitu kwa tuna hela yake. Watu wetu wa halmashauri zilivyokuja fedha wakatreat sio kama kila jengo ina hela yake, wakaanza kujenga bila kujali kwamba hela hii ni ya bwalo, hii ni ya ofisi ya administration block, hii ni ya maabara. Kwa concentration wakakuta wamejenga huko, wamemaliza, wanakuja kugundua na hela ya bwalo imelipia kwenye vitu vingine. Hili ndio lilitokea.
Logic ya serikali, unapoandaa mjengo ya ujenzi kunakuwa na BOQ. BOQ ndio inatuonyesha kila jengo na thamani yake. Wizara imejumlisha majengo yote na thamani ya kila jengo ikafanya bilioni 3. Bwalo milioni 774. Kwa tutarajii fedha ya bwalo itoweke, unaipeleka wapi? Kwa sababu jengo lile lina fedha yake. Hiyo hiyo sick bay ina ndani yake. Administration block ina pesa yake. Madawati yana pesa yake. Na hili lina pesa yake. Milioni 774. Mmetumia 300, zilizobaki ziko wapi? Milioni 400. Na nyinyi mmefikia asilimia 40. Fedha asilimia 60, hebu fanya mahesabu hapo. Asilimia 40 ya milioni 774.
Asilimia 44 ndio fedha zilizotumika,
Zilizotumika, fedha iliyotumika asilimia 44.
asilimia 44.
Maana jengo imefikia asilimia 40 kwa malipo hayo. Hata kama mlilipa in advance, mniambie vifaa viko wapi vya kumalizia jengo hili. Na ni nani kwenye halmashauri anahusika kama sio mhandisi, manunuzi na mkurugenzi? Afisa manunuzi, mkurugenzi, njoo hapa.
Mkurugenzi
Mkurugenzi tutamrudisha.
amestaafu.
Wewe afisa manunuzi, mmenunuaje vifaa vya hapa?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba nikiri kwamba alikuwa anasimamia mradi na mchakato wa Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba nikiri wazi kwamba alikuwa anasimamia mchakato wa manunuzi ametangulia mbele za haki.
Rudia tena, rudia tena.
Mimi nimekuta ndio mradi umefika katika hatua yake ya mwisho.
Mlikuwa na maafisa manunuzi wangapi?
Tulikuwa wanne.
Na kazi hiyo hafanyi afisa manunuzi peke yake, lazima kuwa na engineer na mkurugenzi.
Sahihi.
Aliyetangulia mbele za haki tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu aweke roho yake mahala pema.
Na kama kulikuwa na makosa tumesamehe, lakini hawa ambao wapo hatutamsamehe mtu. Injinia ulikuwa unajua na ndio usimamia ujenzi. Vifaa mlinunua viko wapi?
Tulinunua kwa mfano store kuna bati za huku zote, bati ziko store.
Hapa mnawezeka kwa nini?
Ilikuwa ni chuma.
Chuma kiko wapi? Chuma
Fedha yake baada ya kuona haitoshi kwa mhasibu, tukaamua kuanzisha
ehe, kule mjikoni mmenunua vifaa gani na viko wapi? Niambie kama viko halmashauri, mimi nifuate sasa hivi na magari hapo.
tulinunua in bulk, kwa hiyo matumizi yetu kama alivyoongea Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa,
Haiwezekani. Kama ni bulk, maana yake bwalo in bulk atabaki bwaloni. In bulk kwa darasa itakuwa darasani. Kila eneo lina pesa yake, na wewe ndio unatakiwa kusimamia ujenzi kwa viwango, kwa fedha iliyotolewa. Hapa mmesimamia
ndio
nini hapa? Huyo mkurugenzi mmesema ameenda wapi? Mfuate mkurugenzi, wafuate rasi, mrudishe mkurugenzi hapa, na huyu namsimamisha kazi ili akae pembeni, uchunguzi ufanyike, mlete na yule, wote wakae pamoja, uchunguzi ufanyike na hatua kali zichukuliwe. Haiwezekani serikali imeleta milioni 774 bwalo, leo tumefikia hapa hatuna kifaa. Wanasema mmenunua mbaki, chuma cha wapi? Chuma cha dadi kiko wapi? Bati zake.
zingine ziko store.
Bati hazipo, sema ukweli, hakuna chochote.
Bati hazipo.
Store kuna bati.
Bati hakuna, usidanganye, sema ukweli, hakuna bati. Na hii sio asilimia 30, sio asilimia 44. Hii hata asilimia 30 bado haijafika.
Wanadanganya.
Asilimia 30 bado haijafika, Mheshimiwa Waziri Mkuu, wanakudanganya.
Sasa wewe unasimama kazi sasa hivi, uchunguzi ufanyike dhidi yake, na huyo mkurugenzi arudi hapa, naye pia aingie kwenye orodha hii. Ameondoka lini mkurugenzi hapa?
Mwezi wa 4.
Mwezi wa 4. Bado ilikuwa time ya ujenzi. Ya ujenzi umeanza lini? Yeye atakuwa anajua matumizi ya fedha. Kwa wewe na yeye mnasimama. Yule anarudishwa na ustaafu wake aje kujibu hapa. Kwa nini fedha hii bilioni 774 haijafikia angalau 90% ya ujenzi? Hakuna chuma, hakuna bati, hakuna umeme uliowekwa, mmeweka conduit pipes tu, hakuna nyaya, hakuna kitu chochote. Bwalo hili mmeleta wanafunzi, serikali imeleta wanafunzi, tukijua kwamba kutoka mwaka jana mpaka leo mtakuwa mmeshamaliza ujenzi. Sasa tumeleta wanafunzi 170 ngapi? 172. Wanakula wapi? Wanakula wapi? Wewe engineer, si uko hapo kila siku, unafanya kazi gani? Unafanya kazi gani? Haiwezekani serikali inahangaika kila siku kutafuta fedha na kuzileta kwenye maeneo yetu kwa ajili ya kujenga miundombinu ili Watanzania wanufaika na pesa hii. Nyie mnazitumia mnavyotaka. Bilioni 3 mmefanyia nini? Bilioni 3 mmefanyia nini? Kuna sekondari kama hii inajengwa kule Iramba, Mafinga, Mufindi Kusini ya bilioni 1.7 tu, na wameainisha majengo kama haya. Nyie mmepewa bilioni 3 na serikali, bado mmezila fedha zote, bwalo mmeshindwa kulikamilisha. Mnataka mpate fedha kutoka wapi? Halmashauri mna uwezo wa kujenga jengo hili? Mnataka kuomba tena serikali kuu mpate zaidi? Mnataka shilingi ngapi zaidi? Hakuna hicho kitu, na hatuwezi kukuvumilia wewe. Tumeona pale wire gauze, umeruhusu fundi ameondoka bila kuweka wire gauze kwenye madirisha yote ya jengo la utawala, wakati majengo mengine yote yana wire gauze. Kwa nini pale kuweka na kwa nini kule ameweka? Alafu umesema hajakabidhi kazi na fedha mmelipa zote. Utaratibu wa wapi ndani ya serikali? Mkandarasi ndani ya serikali analipwa baada ya kutoa certificate. Certificate ya mwisho inayoonyesha kwamba huyo amemaliza kazi ndio inamlipa fedha ya mwisho. Nyewe mmeshamlipa kila kitu, ufasema hajakabidhi. Uongo wa wapi huo? Mmeshindwa kazi yako. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, hawa nishamkabidhi rasmi kwa sababu mkurugenzi ameshafika. Hawa wawe pembeni.